Ni kwa sababu ya uvivu wako ndiyo maana mpaka sasa watoto wako wanamuita babu, baba mwenye nyumba yako, kwa sababu wanaona unampa heshima kubwa sana, pengine hata kuliko aliyekuzaa. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Hili hapa jengo, nenda ukatafute tofali za kuchoma 3500, lakini kama upo mjini basi fight, pambana uwezavyo upate tofali za blocks 1000 kamili. Na pia jitahidi mno upate idadi ya bati zisizopungua bati 25. Lakini pia ukishapata bati 25, mbao za kenchi tafuta 50 tu, zinatosha sana kujenga hili jengo. Narudia, tofali za blocks utatafuta tofali 1000, lakini kama utatumia tofali za kuchoma basi hakikisha tofali ziwe 3500. Lakini pia bati 25 na mbao 50 za kenchi ndizo ambazo zitatumika kwenye ujenzi wa hili jengo. Jengo lina chumba kimoja self, lakini pia kuna sebule, jiko na choo cha public. Sasa kama una familia ndogo ndogo kidogo, hawa watoto walale sebuleni, sio mbaya sana. Wakati ambao unajipanga watakuwa na cha kusimulia huko mbeleni. Wewe poa ndani humo, kwa sababu kupo na choo cha public hapo, hakuna kitakacho haribika. Sasa ili usije ukaipoteza heshima yako na kuhakikisha kwamba baba yako anabakia kuwa baba yako, usije ukampa heshima ya baba mtu mwingine, basi hakikisha unamiliki kwako. Kama hujajenga basi hili ni somo kwako, lakini kama umejenga basi hii nyumba unaweza ukafanya nyumba biashara, bado ukapangisha watu hapo na mambo yakaendelea kuwa mazuri sana, kwa sababu ukiangalia mpangilio wa hili jengo, of course kila kitu kizuri kipo ndani hapo, kuhakikisha kwamba hakutakuwa na msongamano, yani mawazo sana kutoka nje kwenda chooni na nini, basi choo kingine kinakuwa kiko ndani humo, kuhakikisha kwamba kila kitu kizuri kinakuwa karibu yako. Jiko lipo, kwa hiyo chakula kitaendelea kupatikana humo ndani bila hata kutoka nje. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kajengo ni kazuri, lakini pia kana urefu wa mita 5.9, hapa tunaweza kusema labda mita 6, sawa, na upana ni mita 9.1. Kwa hiyo kama kiwanja chako ni kidogo kidogo, basi haka kajengo kanaweza kufaa, kwa sababu sisi kukutajia hata ukubwa wa kiwanja ambapo jengo hili linafiti, kwa sababu jengo ni dogo sana, sawa. Kumbuka tu ramani kama hizi ni nyingi sana ambazo tunaendelea kuziweka katika mitandao ya kijamii. Kama unataka kuona ramani zaidi na hautaki kuingia Instagram, hautaki kuingia YouTube wala mitandao mingine, namba ya simu ni hiyo hapo. Nitumie message, nitakupatia link uweze kuingia kwenye WhatsApp channel. Utakuwa unatazama ramani kupitia WhatsApp, sawa? Kwenye WhatsApp yako hiyo. Save namba yangu hiyo hapo, nitumie message WhatsApp, nitakutumia link uweze kujiunga na WhatsApp channel yetu ambapo sasa ni WhatsApp group. Zamani tulikuwa tunaita magroup, lakini sasa hivi tunatumia channel, sawa? Kwa hiyo utakapoingia humo utakuwa unapata muda wa kutazama ramani zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia kama utataka kutazama videos za namna hii hapa, basi unatakiwa kuingia YouTube, ambapo YouTube sasa muhimu sana ni kusubscribe katika channel yetu hiyo ya Makazi Mpanda, ili kila tunapokuwa tunakuwekea video basi uwe wa kwanza kuendelea kuzitazama huko, na tunahakikisha kwamba kila siku zinaingia videos, karibu videos 4, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu sana. Na pia faida ya kutazama videos za YouTube, maana yake unapata maelezo mengi sana. Kwa hiyo YouTube tunakuwekea video nyingi sana, kwa hiyo hakikisha una subscribe, unakuwa pamoja na familia ambayo inakuwa inapata update kila mara. Unaweza ukawa hauna muda wa kujenga sasa hivi, lakini siku ambayo utakapoamua sasa ninataka kuingia kuna ujenzi, kama utakuwa unajifunza vitu vingi kuhusiana na ramani, itakuwa rahisi sana kwako, na utajua ni wapi utaanzia, ni nini utataka kukifanya kwa muda gani na kwa wakati gani, kwa sababu vitu vingi utakuwa navyo kichwani, ramani na pia maelezo ya ramani nyingi. Kwa hiyo utakuwa unafahamu vitu vingi sana kuhusiana na ramani za nyumba. Kwa hiyo karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.